Shukran sana na washukuru sana. Jina langu ni Selemani Kodima, ni afisa habari na mawasiliano wa mashindano ya Swahiba Mjenzi Cup. Kwanza, Swahiba Mjenzi Cup ni mashindano endelevu ambayo yameanzishwa na Dodoma Media Group pamoja na Kaisari Building Material Limited, au ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana hapa Dodoma, lakini pia DMG ni Dodoma Media Group, ambapo mashindano haya yameanzishwa kwa lengo la kuthamini na kuendeleza michezo ya ushindani. Swahiba Mjenzi Cup inaanza rasmi kesho kwa mchezo kati ya Madereva FC na Mafundi Ujenzi, lakini awali kutakuwa na mchezo kati ya Swahiba FC na Watubaki. Malengo makubwa katika michuano hii ni michuano endelevu. Kwa hiyo kila mwaka kutakuwa na Swahiba Mjenzi Cup.
Kwa kila mwaka mnafanya mara ngapi?
Kila mwaka ni mara moja hii Swahiba Mjenzi Cup. Baada ya hapo kuna hatua nyingine mbeleni hapa tutakuja kuzungumza hapa, lakini mbeleni tunakuja na ligi ya mabingwa ambayo na yenyewe ni Swahiba Mjenzi, ligi ya mabingwa, halafu baadaye kutakuwa na ligi. Kwa hiyo ni michuano endelevu ambayo lengo lake ni kuongeza ushindani na kutengeneza pia fursa katika upande wa michezo na kutambua nafasi ya michezo katika upande wa jamii.
Hiyo ligi itakuwa inahusisha timu ngapi?
Ni mapema sasa hivi kuanza kuizungumzia, lakini kesho tuna mechi kati ya Mafundi Ujenzi na madereva. Mechi hii kila mwaka itakuwepo. Kila mwaka hii mechi itakuwepo, inakutanisha mabingwa wa pande zote mbili. Bingwa wa ligi ya mabingwa na bingwa wa ligi. Ila kwa kuanza sasa hivi tumetazama watu wenye ushawishi katika nafasi zetu katika jamii. Tumeona tuwachukue madereva kwa sababu hata jina letu linaitwa Swahiba Mjenzi Cup. Nafasi ya madereva na ushawishi wao, lakini pia na upande wa mafundi kwa ajili ya kuanikiza kuanza kwa michuano hii.
Kwa kumalizia, unaweza ukatuambia kwamba bingwa anaweza akachukua zawadi kiasi gani?
Bingwa wa michuano hii anachukua kombe, na kombe hili, thamani ya kombe hili ndio bingwa pia atapewa fedha zake. Yes.
Shukrani sana.
Asante sana.
Nashukuru sana. Kimsingi imekuwa ni nafasi nzuri na nafasi ya kipekee kushiriki mashindano kama haya. Na ukiangalia kawaida unaweza ukaona ni kama mechi fulani ya kucheza tu, lakini ni mechi ambayo imezingatia viwango vyote, kwa maana ya timu imetrain vizuri, maelekezo mentally, lakini pia physically wako vizuri. Kwa hiyo kutakuwa ni mchezo mzuri ambao utakuwa si tu mchezo wa kuburudisha, lakini pia ni mchezo wa kujifunza. Na kimsingi mwanzo ilikuwa inaonekana kama ukitaja ukisema mafundi inaonekana ni watu fulani hivi mafundi fundi, lakini hata ukija uwanjani utaona ukiacha ufundi wa kujenga nyumba zetu, ufundi wa kukarabati vitu vyetu, lakini pia ni mafundi kweli kweli uwanjani. Kwa hiyo kutakuwa na burudani ambayo hautajutia kuwa sehemu pale. Kwa mimi, kwa nafasi yangu nimefanya mazoezi, tumefanya vizuri, tumeelekezana. Kwa hiyo chobaki ni eneo dogo tu la kutimiza yale ambayo yanaenda kutimizwa uwanjani. Kwa hiyo sehemu kubwa tumefanya kwa nafasi yetu na muda mwingi zaidi, lakini zile dakika chache 90 ambazo zimebaki najua ni kipande kidogo, lakini ni kipande chenye mantiki. Tupo hapa kwa ajili ya kuelekeza kama mwalimu kitakavyotokea, lakini na imani timu yangu itafanya vizuri kwa sababu maandalizi tuliyofanya, tumefanya maandalizi katika kiwango kile kile cha kama timu ambayo inaenda kushiriki mashindano yoyote kwa level ya mechi moja, lakini na kwa level ya mashindano ya ligi nzima.
Kwa majina anaitwa Elisha Atanasio Chisoma. Nadhani mashindano ya tarehe 20 kesho, nadhani vile vile tuko fiti, mafundi tuko sawa sawa. Mifumo aliyotuelekeza mwalimu tumezingatia. Nipende kumshukuru Mungu kama timu ya mafundi hatuna majeruhi, wote tuko vizuri. Hatuna shida, tuko sawa, tunasubiri tu mchezo ufike tuweze kutamatisha. Kwamba kwanza napenda tushukuru Mungu kabla yote, asiwe mafundi tu. Kwanza kusikia jina la mafundi ni mafundi kote kote, sio kupaka rangi. Tunahamasisha sana mashabiki kesho waweze kufika pale viwanja vya John Merlin kwa ajili ya mchezo. Asante sana.
Mimi kama kocha na timu yangu ya madereva tumejiandaa vizuri Kwa ajili ya mashindano ya Swahiba Mjenzi Cup. Fanya maandalizi kila idara, fitness nini, wachezaji kila kitu wako vizuri.